Nami niungane na wenzangu kukupongeza kwa kuteuliwa kwako kwanza kuwa mbunge. Sijawahi kukutana wewe ulivyochaguliwa kuwa mbunge, lakini pia kukupongeza katika nafasi hii ya kuwa naibu waziri, wizara ambayo ni muhimu sana katika nchi yetu. Ni matumaini yangu yale uliyoyaeleza hapa utakwenda kuyatekeleza. Unajua, kupata kazi ni swala lingine na kukitumikia hiyo kazi ndio challenge kubwa. Nataka ukafanye kazi. Siku nyingi Wizara ya Mambo ya Nje, na hili nalirudia, haijanifurahisha sana. Mambo yake hayaendi vizuri sana kama tunavyotakiwa Wizara ya Mambo ya Nje kufanya. Inawezekana wakurugenzi wengi pale wako wiki sana au wamezoea, wanajua business as usual. Na hili nataka nilizungumze wazi ili kusudi ukienda huko usipokuja kufanya halafu likatokea hilo la kutumbua, usije ukalaumu kwamba sikusema. Wizara ile viongozi wake wanatembea sana na hasa kwa sababu ya hali halisi kwamba waziri ni lazima nimtume kila mahali kuniwakilisha. Sasa hivi kwa mfano ameenda kuniwakilisha kule UN. Kwa hiyo kuna mikutano mingi atakuwa anatumwa, lakini ni pamoja na wewe. Na unaweza ukakuta waziri wa mambo ya nje muda wake mwingi anakuwa yuko nje kuliko kuwa Tanzania. Na ndiyo maana panakuwa na waziri na naibu waziri. Sisi wote viongozi wako huwa tunategemea anapobaki waziri, naibu waziri, basi anakuwa ndio overall wa shughuli zote za foreign. Anakuwa msimamizi wa mambo yote. Sio unakuwa na naibu waziri ambaye anakuwa driven na wakurugenzi wafanye wao wanavyotaka badala ya wao kukushauri na ufanye wewe unavyotaka. Kwa hiyo ni matumaini yangu umeenda pale utajitahidi kufanya kazi vizuri. Ndio maana niliamua nitoe wote, nitoe naibu waziri, nitoe na katibu mkuu. Hata katibu mkuu nimemtoa, ila bahati nzuri nilipomtoa pakawa pamepatikana nafasi ya kumpeleka. Pasingepatikana nafasi ya kumpeleka, alikuwa ametoka hivyo hivyo. Profesa Mkenda yuko hapa, nazungumza kwa uwazi bila kuficha. Nilipomtoa nikaona kuna nafasi kule kwenye maliasili, na yeye ni mchumi, kaona mategemeo yangu inawezekana akaenda kufanya mambo mazuri kule kwenye uchumi, ili mapato na mchango wa sekta ya utalii sasa iwe hati ikiwezekana mara mbili zaidi, kwa kutumia utaalamu wake huo wa uchumi. Na nimepeleka mtu mwingine naye mchumi, lakini yeye pia ni mtaalamu pia wa mambo mengine, akatusaidie pale. Najaribu kuzungumza hili kwa uwazi ili watu wasije wakafikiria kwamba mimi napenda sana kutumbua. Tena siku hizi sipendi kabisa kulisikia hilo neno kutumbua. Lakini unafanyaje? Unafanyaje? Mtu umemteua anafanya pale, hakuna kinachotokea. Wengine unawaona wanahangaika, yeye yupo tu. Sasa nataka Dr. Ndumbaro ukafanye kazi. Ukafanye kazi kweli, wakajue Ndumbaro yupo. Kama kuna maeneo ambayo unatakiwa yafanyiwe mabadiliko, kafanye. Kama kuna wakurugenzi ambao wame overstay pale na unafikiri ni mzigo, kashauriane na waziri wako, kashauriane na chief secretary, Watoke. Unajua kuna watu foreign wanafikiri wao walianzia kazi foreign, watastafia foreign. Hicho hakipo. Anaweza akatoka wizara yoyote akaenda foreign. Anaweza asiwe balozi ukampa ubalozi akaenda kufanya foreign. Kwa hiyo inawezekana umefurahi kuteuliwa, lakini mimi nakuonea huruma kwamba unakwenda kufanya kazi ngumu. Na ndio maana na matumaini makubwa kwamba nenda ukafanye restructuring. Foreign iwe kweli foreign. Foreign ndiyo gate la mahusiano ya nchi yetu hii yote ya Tanzania na nchi zingine. Usipokuwa careful pale foreign, wale wengine walioletwa kwa ajili ya kuwakilisha nchi zao watawaendesha. Kasimamie Geneva Convention ya maadili hata ya mabalozi wetu. Sasa ndio maana nakueleza naibu waziri, una jukumu kubwa, kafanye kazi. Na niwaombe wafanyakazi wa foreign mkawasaidie viongozi wenu katika kutimiza malengo ambayo tunaamini taifa litafaidika nalo. Mabalozi wetu walioko katika nchi mbalimbali, nimekwisha sema kila mmoja siku zijazo watakuwa wanaleta ripoti kwamba mimi ni balozi wa nchi fulani, katika kipindi changu nikiwa balozi nimesaidia nchi ya Tanzania kufanikiwa A, B, C, D and so on. Kama kuna balozi atakwenda kule kunywa wine tu, nusu mwaka yote hakuna chochote alichofanya, wajiandae kurudi. Maana yake hao hawafai ubalozi katika kipindi cha awamu hii ya 5. Hatuwapi watu kusherehekea, tunawatuma kule wakafanye kazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, hiyo challenge ninajua utaifanya. Umechukua sheria, kaitumia hiyo profession yako ya kujua sheria, international laws na nyingine, katika kuhakikisha nchi yetu inaenda vizuri. Foreign bado mambo sio mazuri sana, inawezekana hamjajipanga vizuri sana, na ndio maana nimezungumza hata Profesa Mkenda, pasingepatikana nafasi. Ni rafiki yangu sana, namjua, nilipokuwa nasoma masters, yeye alikuwa undergraduate, alikuwa anapasua kule kwenye uchumi, lakini ndiye alikuwa anaondoka. Nimempa option nyingine kwamba kule akasimamie, kwa sababu kule napo kwenye maliasili kuna matatizo, sio pazuri, mambo ya ovyo bado yanafanyika kule, bado ya ovyo yapo. Ninajua baada ya kupata hii experience ya Wizara ya Fedha, Wizara ya Viwanda, Wizara ya Mambo ya Nje, sasa naenda kwenye Wizara ya Maliasili na Utalii, atafanya kazi kubwa na matumaini makubwa ataenda kufanya reforms kule. Kule nako pamelala, fedha nyingi zinatumika ovyo ovyo tu. Ninajua contribution ya sekta ya uchumi, sekta ya utalii, nafikiri iko kwenye 17% ya GDP contribution yake, lakini mambo sio mazuri sana. Nilipeleka Meja Jenerali, amefanya fanya mambo, lakini si mazuri sana kwamba imefikia kwenye stage inayoitaka. Sasa kafanye kazi. Nchi yetu tumeamua kusacrifice asilimia 32.5 ya eneo la Tanzania ni hifadhi za wanyama na forest reserve, 32.5%. Tunafanya hivyo kwa kutambua kwamba utalii pamoja na hifadhi za maeneo mbalimbali ni muhimu katika nchi yetu, na ndiyo maana katika kuwasaidia wananchi wetu, kwa sababu tunatumia nguvu nyingi kuwazuia wananchi wasiende kukata hata miti kwa ajili ya mkaa. Ndio maana tunasisitiza huu mradi wa Stiegler's Gorge kwamba tuujenge ili tuwe na extra power ya megawatts 2100 kwa ajili ya wananchi wetu, kwa sababu wasipopata umeme itakuwa ni vigumu kuwazuia kwenda kukata mikaa hata kama ni Seru kwa ajili ya power. Sasa wakati tunafanya haya, na bahati nzuri sasa hivi tutagazeti tena, nafikiri National Park karibu 5 zingine zitakuwa gazetted mwaka huu, ili na zenyewe ziwe hifadhi. Hakuna nchi yoyote nafikiri katika Afrika, inawezekana hata duniani, ambayo imeamua kuachia eneo lake asilimia 32.5 ya total land kwa ajili ya hifadhi. Ni Tanzania tu. Kwa hiyo sisi ni wana mazingira kweli kweli, na watu wetu wanapata hii punishment kwa sababu sera na serikali zote kuanzia tangu enzi za baba wa taifa zinathamini umuhimu wa kuwatunza hawa wanyama na kutunza mazingira yetu kwa faida ya Tanzania, lakini kwa faida ya dunia nzima. Kwa hiyo ni matumaini yangu utakwenda kusimamia hizo sheria, lakini uzingatie swala la kupata uchumi kutokana na hali halisi ya hifadhi na kutambua kwamba sisi Tanzania we are the second katika kuwa na tourist attraction nyingi baada ya Brazil. Kwa hiyo mimi nitaka nizungumze hili, lakini nawashukuru viongozi wa Ruvuma, mmemsindikiza kijana wenu, mlimsimamia, amekuwa mbunge. Ni matumaini yangu mtaendelea kumshauri ili aendelee kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na majukumu yake akayatekeleze kikamilifu, kwa sababu pale napo panadanganya. Unaweza ukawa unapata tripu kila siku, mara huyu kila wote wanakutetemekea, mabalozi wote anakuja na ukasahau jukumu unalotakiwa kulifanya kwa ajili ya nchi. Kwa hiyo Lila ana jukumu kubwa, na akaendelea kumtanguliza Mungu, akamsimamia Mungu wake katika shughuli hizi muhimu, kwa sababu kazi zetu hizi zote normally ni temporary, lakini ukimweka Mungu mbele pia itamsaidia katika kutekeleza wajibu wake. Asiende pale tena akawaonea watu waliopo pale, wakurugenzi huyu huyu huyu. Kafanya assessment vizuri, ukatumia experience yao katika kutengeneza timu ambayo unajua kabisa timu hiyo itatekeleza ilani ya uchaguzi. Unaweza ukawa na timu ambayo haitaki hata kutekeleza ilani ya uchaguzi. Kwa nasema sisi ni mabalozi, sisi ni wakurugenzi. Ukikuta timu za namna hiyo, toa kabisa, wala usiogope. Kila mkurugenzi, kila balozi, kila nani aliyeko kwenye foreign lazima atekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na bahati nzuri umeitaja vizuri kwenye ukurasa, umesema ukurasa sijui wa 10 mpaka 11, 110 mpaka 111, basi kautekeleze vizuri. Otherwise mimi nakupongeza Katibu Mkuu Profesa Mkenda, nakupongeza, nenda ukafanye kazi. Mtu anayekueleza la ukweli ni mtu anayekupenda. Mtu anayekueleza the real fact kwamba haya yote ya ovyo ovyo yanayotendeka, wewe ndio ulikuwa katibu mkuu, ulitakiwa uondoke tu. Lakini tumekaa tukasema hapana, huyu profesa tena wa uchumi first class chuo kikuu, koja tukaone first class kwenye mali ya asili na utalii. Na mimi na uhakika yuko utakwenda kumanage. Past is always history. Kwa naibu katibu mkuu, haya tunayoyasema na wewe yangekuja kwako. Kwa hiyo kafanyeni yale yanayotakiwa kufanywa. Naibu katibu mkuu huko hapa, ninapozungumza ya katibu mkuu, ya naibu waziri, ya waziri, na wewe naibu katibu mkuu ukayajue, wakurugenzi mkayajue. Tunataka mkabadilike. Ikiwezekana nendeni mkakae mkafanye mikutano yenu na kuangalia wapi tumekosea, ni nani atatupeleka kwenye hili. Wala msiangalie sura, mara usiangalie huyu aliwekwa na nani, au usiangalie huyu ana mahusiano na nani. Kapasue haraka haraka. Katika kipindi hiki cha miaka miwili unaweza ukawa umefanya makubwa sana katika nchi hiyo.
Naibu wa Wizara ya Mambo ya Nje ni mtu muhimu. Ni matumaini yangu utakuwa umenielewa. Ndugu zangu, niliona na mimi nichomekee haya tu machache, lakini nawapongeza kila mmoja wetu aliyeko hapa, kila Mtanzania katika nafasi yake yoyote ana wajibu wa kuitumikia hii nchi kikamilifu na kwa uaminifu mkubwa, kwa sababu lengo letu ni kuipeleka nchi mbele kwa ajili ya manufaa ya taifa hili. Nakupongeza Ndumbaro, nawapongeza Profesa Mkenda na wengine kwa yale ambayo ninaamini mtayatumikia vizuri. Wako watendaji wengine wazuri sana pale foreign, wapo tu wazuri, lakini hata barua hazijibiwi. Balozi wa China aliwahi kuandika barua 24 foreign, zikajibiwa 2. 24. Kairuki balozi kule China hawajibu foreign. Kwa hiyo haya yote ni challenge, nenda ukayapitie ukayaone. Inawezekana hata information hawawapi zingine, lakini nataka kueleza nafuatilia kweli ya foreign. Sisi tunafuatilia, na ndio maana makamu wa rais ameyazungumza aliyoyaona pale ya ovyo, naye hakusita, ameyapiga hapa hapa. Kwa hiyo mimi ni mpole mno, umemwona yeye ni mkali zaidi kuliko mimi. Jamani, nawashukuru sana. Mungu awajalie, nawatakia kazi njema. Asanteni sana.